Why do we need a helper? Maana Biblia inasema ya kwamba kadhalika Roho hutusaidia. Mtu anasaidiwa si ni mdhaifu? Mtu anasaidiwa hana nguvu. If God gives us a helper, then we must be weak in spiritual areas. Weakness ya mwanadamu inaonekana wapi? Inaonekana kwenye sehemu kama 10. Wacha nikusomee haraka haraka. Ukitaka kujua ya kwamba uko na weakness in prayer, wakati unaanza kuomba, weakness zako zinajulikana na njia gani? Sio weakness ya kusema ati nasikia nimeshoka sitaki kuomba. Hiyo ni ushofu, sio udhaifu. So udhaifu unajulikana kwa sababu ya negativity. Unaenda kuomba lakini you are very negative about prayer. You are weak. That is weakness. Weakness number 2 ni desperation. Unaomba hivi, Baba Mungu tafadhali ukikosa kufanya hivi, sasa kumeharibika Mungu. That is not prayer, that is desperation. That is weakness of human. Number 3, kuomba na kelele. Sasa Mungu, hata sasa watu wengi hata wananichekelea hata na kutumikia haunisaidii. Sasa hata nimekila kitu na kuitisha haunipi. Hii ni nyumba imeharibika. Hiyo ni udhaifu. Kwa sababu yule unafanyia kelele hata ukikufa hataondoka kwa kiti yake. Utapita tu. We saa hii kuna maua imekatwa na mtu. Na mbona hamujaamuka? Na kuna maua imekatwa na watu huko duniani. Ile harusi wamekata yote hivi. Mbona hujaamuka? Kwa sababu sisi ni kama maua. Na Biblia inasema tuko kama maua ya kondeni. Kwanza si maua ya nyumbani, ni ya forest. Halafu umekatwa. Unataka kuniambia Mungu atasimama? Labda uwe kama Stefano. Stefano ndiye alikufa, Mungu akasimama. Akasema namuona Bwana Yesu amesimama. Na Biblia inasema Yesu alipoondoka duniani aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini Stefano wakati alianza kupigwa na mawe, Biblia inasema alisema naona Yesu amesimama kwenye mkono wa kulia. Naye Stefano, he was a very powerful preacher. Hakuogopa Herode. Bwana asifiwe. Uliza jirani, ukikufa unaona kama kuna hata kama malaika katasimama? Wachana na Yesu na Mungu Baba. Gabriel. Tujitahidi kupendeza mbinguni. Haleluya. So ni kumaanisha hapa ya kwamba kelele ni unafanyia mtu yule unafanyia kelele, hata maombi yako haitapita hapa kwa rufu yako, inapigwa na siri inafika hapo. Kwa sababu ndio maombi ipenye anga, lazima iwe pure prayer na iwe na Holy Spirit. Kama hiyo maombi haina spirit help, itafika hapa juu ipingwe na spirits zile zinatembea hapa. Ujue estate yenu iko na spirits zinatembea juu zikitafuta nani zitakula. Kwa hivyo hizo spirit ndio siondoke, maombi ipite, lazima iwe na moto, lazima iwe imeombwa na mtu ambaye anajua mambo ya roho. Lakini hii maombi mengine ya kuomba na uko na njaa, na mimi na advice kama haujafunga kula chakula, alafu kisema Baba nimekuja mbele zako, nasema please enda kwanza ukunywe kachai, ubadilishe tabia mbele ya Mungu. Unawezaje kuongelesha Mungu ukiona? Na wengine wanaambia Mungu, Baba nimekuja mbele zako. Kwanza enda ufanye exercise, usunguke plot alafu urudi. Ama ufanye press ups 10. Sasa hautafanya hivi mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivyo kwa sababu usiombe kama umefungua mlango, kwa sababu shetani huwa anaangalia, anaona maombi yako imeanza kwenda. Yeye huwa anaangalia ni nani anaomba. Akina unaombea mahali ambapo mlango umefunguliwa, anaweza hata kutuma mtoto wako, enda na hii kifagio uonge mama. Maombi hizi. Ama anaambia mtoto, anasukuma mtoto agusha glasi. Ile glasi yako unasikia pa, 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 pa. Maombi inakuishia hapo. Unaibadilisha na kelele. Wewe nakwambianga ni wasimu, unasikia? Na umetoka ati kwa maombi. Hii mambo yote ni kukosa kuangalia environment kabla hujasema let me pray.